Guys, Kanyari ameweza kutoa information ya ni nini hasa kiliweza kuua Betty Bayo because ameweza kusema it was not leukemia. You know, sisi tulikuwa nadhania ni kansa ya damu ambayo iliua Betty Bayo. But sasa Kanyari ameweza kuspill the beans. Nataka msikize kwa hii video.
Kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, sisi tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Sasa kuwa nilikuwa nawachukia mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu.
Shit. Yaani unalipia watoto milioni 1 per term. That is 500K, half a million for a child. So mwaka mzima unalipa milioni 3 kusomesha watoto. Hey. Mimi mtaniita mshamba, lakini half a million. Mimi ni Mkikuyu tafadhali, original. So mi naangalia hiyo price nasema oh. Na wanaenda kusoma abu kudu. Your father went to the market. Write the past tense of note. Andika hapo noted. Hizo ndizo wanaenda kusoma. Ati Rais Jamhuri ya Kenya aliweza kujihalia hadharani. Hizo ndizo wanaenda kusoma Kiswahili sanifu geri ya awa. Huyo Rais Kasongo alinyamba hadharani, alinyamba. Hizo ndizo tunafaa kusoma pale shuleni, my guys. Alafu unalipa 1 million. 1 million watoto wasomeshwe. Huyo mwingine ni Daniel anasema A for apple, apple. Sasa kusema A for apple ndio nalipa half a million. Si hata heri ungesema hiyo pesa ni wa investie, nianze kutengeneza mansion, at least wakikuwa wakubwa hiyo pesa itawa benefit. Wakati life itawalamba, hiyo do itawa benefit. Ama uweze kuempower, utengeneze a podcast related thing, wakikuwa wakubwa wata take over. But unaniambia unalipa hai milioni 1. Hai. Najua mtanisema niko na mentality ingine mbaya sana, lakini wacha nikuwa na hiyo mentality. Milioni 1. You know, I believe in taking your kids to get the best education. But also, it is also wise to use your common sense. In fact, naonanga wale watoto walienda international school wako na kashida fulani of socialization. Mtoto wako ni wa kusocialize, huyu anafaa kuwa into this particular prime private school. Kama ingine ningeitaja inaitwa Makini. Heri ungempeleka Makini. Sasa hizi mind Makini is the only international school. Iko tu level yake. If you know, you know.
Sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa surely nani alikuwa anapenda mwingine kuliko mwingine? Si basi mimi ndio nilikuwa nampenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza Kanyari unafanya hapo na huyo ni ex, toka hapo. Mimi stoki. Kanyari toka hapo, stoki.
Huyu jamaa ni kaa anakuwa comedian. Huyu na Kiengei wanakuwa the same WhatsApp group.
Wako na comedy nyingi, mahubiri ni kuota. Mtu anakuja kuchekesha watu. It's a nice thing because unajua hiyo ni show watu wanapatanga free of charge. Alafu saa nyinyi mnaitake personal. Mnaichukua personal. And talking about Kiengei, nimeona mahali Kiengei na ex wake walikuwa wanacheka kaa kitu ingine, kaa wanasiagwa. I will expose that particular video. Niliichukua secretly. Yaani sirini nikachukua hiyo video ya Kiengei na ex wake wakiwa kwa kakona wana crack jokes. Na nyinyi huku kwa social media mnasema watu wanachukiana kutoka ile scandal, wakati ile scandal iliweza kuachiliwa, watu hawasikizanangi, wanakuwa wamekosana tu. Wewe ni wewe unadhania wamekosana, but nikikuonyesha hiyo video maybe utachange akili yako. Now coming back to Kanyari, Kanyari anasema oh, Betty Bayo hakukufa because of leukemia, kuna kitu ingine iliweza kumua, na hasemi, haachili information, but ngoja tusikize.
Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, sitoki. Kuambua mambo ya leukemia, kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman.
So Kanyari anasema kuna kitu iliua this particular lady, but it is not leukemia. Hey. Hey. Huh? Hii nao ni mbaya. Ni mbaya mzee.
Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangaliagi online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Ati aje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight na lazima tutashinda hii vita. Si ni Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli?
And by the way, kuwakumbusha leo Kanyari ndio anaenda kwa koti, so they expose what has been happening. Leo anaenda kwa koti aweze kunyorosha hii maneno.
Kuambua mambo. Betty Bayo
Toa msikize another part ili msiseme ni kuropokwa.
Hakutolewa mahari. Yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea, Betty Bayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa
Hey, Kanyari mtiaji. You know watu wanaita Kanyari narcissist. But sasa yeye ametokelezea akageuza story. Sasa Tash ni yeye narcissist. But mi nikiweza ulizwa naweza sema Kanyari na Tash wote ni narcissist. Wote. Na kuwa narcissist sio mbaya because hujaua mtu. Ni kijina tu uongo unabandikwa when you are a caring father. You become a narcissist. Hujaijua hivyo? Narcissist of all the things.
Mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten. Wale wanalewa.